Kwingineko, serikali itasimamia wanariadha wote ambao watakaowakilisha Kenya kwenye riadha za kimataifa. Katibu wa kudumu katika Wizara ya Michezo Peter Tum ametaka mashirikisho kufanya kazi kwa ukaribu na serikali ili kuhakikisha uwiano katika utendakazi wao.
We have been, particularly as a ministry, looking into sporting activities. We had the senior starlets yesterday playing Tunisia in football. We want to expose them to go for World Cup. You look at what is happening in MKO, just like you've said. We want to do them an exposure for the DP World. When you look at the athletics that are happening today, it's also exposure. So what the ministry has done, in other words, is that it is having to partner itself with AK and the other federations to ensure that those talents are nurtured accordingly, to ensure that they are facilitated to compete, and to ensure that they are now representing this country in international matches, which then builds our culture, it builds up our tourism.
Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Kwa niaba ya wenzangu, usikose kutazama taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3, ambapo pia kutakuwa na mahojiano ambayo ni mwendelezo wa mahojiano kuhusiana